Sasa Shekhe jana wakati anawekwa katika kaburi, nini alichoulizwa? Maswali aliyoulizwa jana shekhe, tutaulizwa sote. Shi'ta am abaita, umekubali ama umekataa, utaulizwa lazima. Na kaburi ndiyo police post, ndio unaandika statement, na statement unaiandaa vizuri pamoja na editing ukiwa hapa duniani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwamba jana sallallahu alayhi wasallam anatufundisha Mtume namna anatufundisha kwamba jana Sheikh aliulizwa nini? Almayitu fi qabrihi. Hii ndiyo mada yangu. Maiti anapokuwa kaburini, ni Muislamu au si Muislamu? Alikuwa anasali ama hasali? Alikuwa ana madaraka hana madaraka? Alikuwa ni star si star? Alikuwa ni na nguvu hana nguvu? Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahaba huyu tumezoea watu wengi kumwita Abu Huraira, lakini ndiyo kunia yake, lakini jina lake hasa ni Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi al-Yamani radhiyallahu anhu. Sahaba huyu ndiyo sahaba anayeongoza katika masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa na hadithi nyingi kichwani. Mpaka anafariki Abu Huraira mwaka wa 59 ana hadithi 5374 kichwani. 5374 zipo kichwani, radhiyallahu anhu. Mwaka wa 59 ndio amefariki. Sasa anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi. Sikiliza vizuri ndugu zangu katika msikiti wa Lango la Papa. Na inawezekana nyumbani nitakaporudi Sheikh Bahero ataniuliza kwa nini pameitwa Lango la Papa? Kwa nini? Waarabu wana kanuni, wanasema, chukua hiyo Sheikh Bahero mdogo, asema al asma'u la tu'allalu, majina yasitafutwe maana. Kwa nini pameitwa Duruma au Chonyi au Kambe? Al asma'u la tu'allalu, yaachwe kama jinsi yalivyo. Sasa innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi, hakika maiti anapowekwa kaburini mwake ndio ameshalazwa kama alivyolazwa mlivyomlaza jana Sheikh. Innahu yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu, huwa anasikia viatu vya watu wanapoondoka. Tunapokuwa tumeshamzika mwenzetu tunaondoka, anasikia viatu vyetu, anasikia. Maana yake ni kwamba anarudi kuwa hai. Fa in kana mu'minan, kama atakuwa amekufa ni mu'min, kanat salatu inda ra'sihi, sala inakuja kuchukua ulinzi huku kichwani, sala inasimama kichwani. Wa kana siyamu an yaminihi, funga ya Ramadhan inasimama kuliani kwake. Wa kanat zakatu an shimalihi, zaka inakuja kushoto. Yule ambaye alifanya biashara, baada ya kufanya biashara akafikia kiwango, akafanya mahesabu, yamemshinda mahesabu, anaambia Sheikh Bahero, mimi ni mfanyibiashara, nina milioni 50 za Kenya ndiyo mtaji wangu, zaka yangu naona imefika mwaka. Sheikh itabidi amuulize, umeanza lini biashara? Nimeanza tarehe fulani mwaka fulani, au nina mwaka mzima shekhe. Sawa. Shekhe atamfanyia mahesabu kwamba zaka yako katika milioni 50 ya Kenya, milioni 50 ya Kenya, zaka yako ni kiwango fulani ambayo itakuwa ni mafungu 8. Kwa ina maana huyu ilipokuwa ikifika mwaka anatoa zaka. Kwa hiyo zaka inasimama upande wa kushotoni. Wa kana fi'lu alkhairati min as-sadaqa Wasila walmarufi walihsani ila nnas inda rijlaihi, kheri alizozifanya, kheri alizozifanya, wasadaqat, na sadaqa alizozifanya, wasila, na namna alivyojenga udugu ubabani umamani, walmaruf, na mema aliyokuwa akiyafanya na kuwafanyia watu, walihsani ila nnas, na alivyokuwa anafanya mema kuwafanyia watu, inda rijlaihi. Sadaqa zinasimama miguuni kule ambako Munkar na Nakir ndiko wanakoingilia. Sadaqa na ihsan. Mimi nimeingia hapa nimekuta watu wanafutari, nikawaambia hii ada nakumbuka mimi nasoma 87, 88, 89, Sheikh Bahero, siku moja moja nilikuwa nakuta wanafutari hapa. Waislamu ndugu zangu wa msikiti wa Lango la Papa, hii ada mnayofanya, wallahi wale wanayofanya hawawezi kujua thamani yake mpaka pale roho itakapotoka, yupo kaburini, atatamani arudi na harudi. Endeleeni nayo. Wakati nasoma Kisauni pale, ulikuwa ukitoka Kisauni pale kabla ya kufika Snake Valley, si mnafahamu Kisauni kulikuwa kuna sehemu inaitwa Snake Valley. Kabla ya kufika Snake Valley kuna mzee mmoja mtu mzima alikuwa ni fundi seremala. Tunapita pale siku moja, tunakwenda siku nyingine kwenda msikiti Khadija kwenda kucheza mpira, au nakwenda hapa Madrasa Salih, msikiti wa Salihina pale, siku nyingine nilikuwa najisomea pale. Sasa pale kabla Snake Valley kuna mzee alikuwa ni fundi seremala pale. Wallahi kwa macho yangu ndugu zangu Waislamu, kwa macho yangu na kwa uhai wangu, ikifika saa 10 yule mzee fundi seremala anaacha, wanakuja watu wazima wenzake wanasomeshana Qur'an. Sheikh Bahero, napita pale, unajua tena ujana utoto, wanasomeshana Qur'an, na wakimaliza panagawiwa mahamri na kahawa na chai. Sasa kuna watu wao walikuwa wanafuata mahamri tu, Qur'ani hawasomi, anajua kwamba anafanya timing kwamba sasa hapa ni wakati wa mahamri, ndio anasogelea. Sasa hii ada ndugu zangu, kama itaenea misikiti yote ya Mombasa, ada hii Allahu a'lam, lakini kuna kitu Mwenyezi Mungu atakuonyesheni Waislamu wa Mombasa, kwa sababu kuna watu wengine unawalisha pale, huenda mchana hajapata hata ndururu hana, inawezekana hata mapeni, labda mapeni alionayo ni ya kwenda kumalizia kupata maji nyumbani. Sasa ni sadaka. Sasa hii itasimama upande wa miguuni. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayuta min qibali ra'sihi, wale malaika wakishaingia mle kaburini wanakuja upande wa kichwani kwa mtu yule maiti. Fataqulu salatu, sala inawaambia ma qibali madkhalun, huku upande wangu hakuna namna ya kumsogelea ujamaa, ndugu yangu mwacheni, mimi swala ninamlinda. Aliswali sala tano, aliacha ofisi yake kwenda kusali, aliacha kazi zake kwenda kusali, aliamka alfajiri, baridi, joto, amekwenda kusali. Huyu achaneni naye. Thumma yu'ta an yamini, malaika wanakuja kuliani. Fayaqulu siyam, funga inawaambia ma qibali madkhalun, upande huu wa kulia msisogee kabisa, hakuna njia ya kupita. Huyu alifunga Ramadhani mpaka anakufa. Thumma yu'ta an yasari, wale malaika wanakuja kushotoni. Fataqulu zakat, zaka itawaambia wale malaika ma qibali madkhalun, upande wangu hakuna nafasi ya kuingia. Huyu jamaa alitoa zaka alipofikia kiwango katika biashara zake. Waislamu wenzangu, katika moja ya ibada ambazo zimepuuzwa mno, zakatul mal na haji. Hizi ibada zinatelekezwa sana sana. Sala ndio usiseme, ni hatari ndugu zangu. Thumma yu'ta min qibali rijlaihi, wale malaika watakuja miguuni sasa.
Kule kote hawajamwadhibu yule maiti, na maana mpaka pale hajaadhibiwa, hajafanya chochote, kama tulivyomzika bado. Sasa inachukua masaa mangapi? Allahu a'lam. Lakini Allah anasema katika Quran, wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kama ilivyo katika suratul Hajj. Siku moja ya akhera sasa na miaka 1000 hapa duniani. Sasa watakapokwenda miguuni, fayaqulu fi'lul khairat, yale zile kheri alizozifanya. Kwa mfano, mtu anasema usafi wa msikiti niulizeni mimi, maji niulizeni mimi gharama yake, stima, au si ndivyo mnavyoita Tanzania? Si tunasema umeme, huku mnaita nini? Stima. Sawa, ukienda Tanzania unasema zima stima, hawezi kuelewa, lakini mimi nitakuelewa. Sawa, stima, gharama ya stima unatoa wewe. Ama imam, unamwambia imam, usipate pesa, usipate tabu, namba yako ya M-Pesa nipe mimi, wewe swalisha tu. Muadhin, usipate tabu, kila muda ukifika adhini. Wewe mtu wa usafi, safisha. Fi'lul khairat. Ndugu zangu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, ayu ilaihi min malihi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi, hakuna yoyote kati yetu isipokuwa mali yake anaipenda. Mtume akamwambia, hapana, malu warithihi ma baqiya, mali ya warithi yake ni ile iliyobakia. Wa maluhu, na mali yake, ma anfaqahu, wa fi riwaya ma tasaddaqahu au ma qaddama, mali yake ni ile aliyeitoa. Kwa hiyo unapokuwa na hela hapa ukawa unafanya sadaqat, unafanya khairat, unajenga misikiti, unaangalia misikiti, unawaangalia walimu wa Qur'an, unawaangalia walimu wa Qur'an, unawaangalia maimamu, unawaangalia waadhini, usafi wa misikiti, sadaqat, labda kuna watoto yatima unawajua pahala wawili watatu, unawalipia ada, labda kuna chuo kama vile mahidi hizi unajua, labda unawapelekea simu nini, unga wa sima, au unawapelekea nini, unawapelekea sawa. Sasa hizi ni khairat. Sasa haya yote na mema aliyowafanyia watu, inamwambia huku msisogee. Fayuqalu lahu, ndugu zangu, yule maiti anaambiwa mle ndani, ijlis, ka. Na ndio maana tunapomvisha sanda hapa juu sana kichwani huwa tunafunga kamba, si mnajua kwa wale ambao mmepanda kuandaa maiti, hapa huwa panafungwa kamba. Ile kamba huwa wakati mwingine akishalazwa huwa inalegezwa, kwa sababu baada ya kulegezwa akishakaa ile sanda huwa inashuka inakuja mpaka hapo. Kwa hiyo anaonana na wale malaika live mubashir, kama ninavyowaona nyinyi hapa. Ataambiwa ijlis, fayajlis, atakaa kaburini. Waqad mathalat au muthilat lahu shams, atakuwa amefananishiwa jua. Waqad adhanat lilghurub, yupo pale kaburini ataliona jua kama linazama. Pale pale kaburini ataliona jua linazama. Fayuqalu lahu, ataulizwa swali, araaitaka hadha arrajula alladhi kana fikum, hivi unasemaje kuhusu huyu mtu mliyokuwa naye? Unamfahamu huyu jamaa? Ma taqulu fihi, unasemaje kuhusu huyu mtu? Wa madha tashhadu bihi alayhi, huyu mtu unamtolea ushahidi gani? Hilo swali anaulizwa kaburini, na wallahi tutaulizwa sote. Unamfahamu huyu mtu? Fayaqulu, yule maiti atawaambia, sababu khairat, alisali, alitoa zaka, alifanya nini? Atawaambia wale maiti, wale malaika kwa jeuri, dauni, ebu niacheni, hata usalia, ebu niacheni nisali. Wewe unawaambia malaika namna hiyo, maana unajiamini. Sasa umekutana na polisi, wanakukamata, wanakutisha, wanakuuliza, ambia hebu nyie mnanijua mimi ni nani? Mnanijua mimi ni nani? Hebu achaneni nani? Mnanijua mimi? Afu anachukua document anambia, oh, asante mkubwa.
Kwa ina maana mpaka unakuwa na jeuri kwa polisi. Huu ni mfano natoa. Lakini sasa anawaambia malaika, dauni, hebu niacheni, hata usallia, nisali. Fayaqul, wale malaika wataambia innaka satafalu, utaswali. Wanajua wenyewe kwamba huyu amekufa akiwa anasali. Ndugu zangu, kuna watu jeneza mara ya kwanza linaletwa lango la Papa hapa msikitini, mara ya kwanza hajawahi kuswali. Yeye alikuwa ni mtu wa taarabu tu, mtu wa kucheza baikoko, sio mtu wa kwenda wapi, mtu wa kwenda kwenye hip hop, ni mtu wa mambo ya ajabu ajabu, hajawahi kusali, hajawahi kusali kabisa, ni Muislamu. Jamani, sinatokea kuna mara nyingine majeneza ndio mara ya kwanza mtu kuingia msikitini, ndio mara ya kwanza. Sheikh Bahero miaka ya 80, 90, 89, 90, 91, jeneza liliwahi kukataa kuingia msikitini Dar es Salaam. Unaiona hiyo milango hiyo? Jeneza lilikataa kuingia, lakini sitaki kutaja ulikuwa msikiti gani. Jeneza lilikataa milango yote, maiti akaswaliwa nje. Na baada ya kumswalia kwenda kumzika, wamerudi, majeneza si kawaida yanakaa ndani, yakarudishwa ndani, akaingia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Dar es Salaam kuna redio ilikuwa inaitwa Radio Khair, hivi sasa haisikiki tena, nasallallahu salama wal afia. Siku moja napigiwa simu, nilikuwa live kwenye kipindi, ni redio ambayo inasikika. Naambia shekhe, tuko kwenye mazishi hapa, maiti anakataa kuelekea kibla, maiti anakataa kuelekea kibla. Si Waislamu maiti wetu tunamuelekeza kibla au mnasemaje? Na unajua kuna watu wengine waoga kuingia kaburini, kwa sababu katika moja ya sunna ambazo tumeziacha, si ndugu wa marehemu ndio wanatakiwa wateremke kwenye kaburi, au sio Sheikh Bahero? Na sasa ukimwambia bwana fulani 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 ingieni, shekhe wangu bwana hata niwakilisha bwana huyu shekhe, yani kwenye kuingia kaburi anamwambia shekhe amwakilishe, ingia shekhe, si uingie wewe. Sasa yule maiti kila akiwekwa hivi anageuka upande huu, kila akiwekwa hivi anageuka upande huu. Wale ambao walikuwa kaburini wanamwandaa wakaondoa ile shuka ambayo mara nyingi watu tunaweka, wakamwambia yule shekhe ambaye alikuwa anasimamia mazishi, shekhe, maiti anakataa kuelekea kibla. Akamwambia mnasemaje? Akamwambia hebu ondoeni shuka. Wakamweka pale. Walipomweka pale, wanamuona anageuka mwenyewe kama vile antena, anakipa kibla mgongo. Akamwambia mrudisheni tena, mwekeni mawe. Akawekwa mawe mgongoni, basi alikuwa anageuka taratibu. Sheikh akamwambia mzikeni huko kwa anakotaka. Akakipa kibla mgongo. Unadhani jibu liko wapi? Amefanya nini? Allahu a'lam. Pale nyumbani kwangu nakaa Magomeni, Sheikh Bahero, mimi nakaa mjini, sijui unakaa wapi. Sijui unakaa Kongowea au unakaa wapi? Unakaa Bakarani. Manhajul Anbiya huwa nasema siku zote watu wanacheka, lakini mitume wote wamekaa mjini town. Wewe umesikia kuna shekhe anatoka kwa Randu au Chonyi? Mashekhe wote wa Mombasa, kuna shekhe katoka Duruma au mnasema au Rabai? Mashekhe wenyewe hasa wote wametoka wapi? Hapa. Ni watoto wa mjini. Na Rasulullah amezaliwa katikati ya Makka, katika Shiibi Bani Hashim. Sheikh Bahero, katika vitu ambavyo nafahari navyo katika maisha yangu, kwanza kupata bahati mara tatu kuingia nyumbani kwao Rasulullah alikozaliwa, kilipodondoka kitovu. Ukiniambia haijathibiti, imethibiti, shauri yako. Nishaingia mara tatu.
Na mle ndani nilikuwa naingia katika style, kuna kama vile maktaba. Maana ukisema nakwenda kufanya nini kule hawakuruhusu. Kwa hiyo nakupa ujanja huo. Unachukua notebook na kalamu zile siku ambazo kwa mfano hivi sasa wakati wa umra saa 2, saa 3, saa 4 ndio wanafungua. Fika pale unapiga Kiarabu, naambia mimi fulani fulani fulani, na wiki moja hapa nataka nifanye revision hapa katika maktaba. Ambia okay, yalla, unaingia. Na ukiingia mle ndani lazima uvue viatu. Na zulia la mle ndani zuri jekundu. Sasa mara tatu nilipokuwa nikiingia Sheikh Bahero, kuna mlango upande wangu wa kulia una kama kioo, ndani kama kuna vitu, lakini mle ndani kumejaa kamera. Sasa najifanya kama nachukua kitabu pale kwenye shelf, nafungua hivi, afu nachukua kalamu napiga piga hapa, napiga piga hapa, naangalia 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 angalia naangalia naangalia, lakini wallahi sio kama nakwenda kujisomea, hapana, nataka niangalie mle ndani. Kama mtu anaona fahari kupiga picha na Ronaldo ya selfie, haya mimi kuingia ndani alikozaliwa Rasulullah, unasema si fahari kwangu? Fahari kwangu. Fahari ya pili, Sheikh Bahero, subhanallah, nimekwenda Aqsa Palestine 2019, mpaka nimefika katika mihrabu Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Na nimefika pale ambapo Rasulullah alipomfunga buraku, na pale ambapo riwaya anasema aliwakuta mitume, na pamewekwa kama kijimihrabu kidogo. Subhanallah. Nimekwenda alikozikwa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kule Mu'ta, alipozikwa Abdurrahman Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Ndugu zangu Waislamu, msikiti wa Lango la Papa, kaburi la Abdullah ibn Rawaha, wallahi naapa, nimelikuta linatoa Sheikh Al-Ud. Al-Ud. Serikali ya Jordan baada ya kugundua yale maeneo watalii wanakwenda kwa wingi, wamejenga jumba kubwa kama hili, lakini lile kaburi liko katikati. Lilikuwa liko patupu kwa sababu ndipo walipouawa. Sasa tumeingia pale, nasikia harufu nzuri sana. Tuliingia saa 2 asubuhi. Nikamuuliza askari, inta haris fi hadha almakan? Akamwambia naam. Ma hadhihi alriha at-tayyiba min aina ta'at? Akamwambia min alqabr. Nikamwambia wallah. Akamwambia wallah. Nikamwambia ma atarta alqabr la takdhib alayhi, huja alifukiza? Akamwambia la la la, wallahi kullama dakhaltu naubati, kila ninapoingia zamu yangu nakuta hii harufu. Nikaenda nikalinusa lile kaburi la yule sahaba Abdullah ibn Rawaha, Bahero mdogo, nimelinusa hivi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi. Wale wote tulikuwa nao walikuwa wanatoa machozi. Kuna dada mmoja tulikuwa tunakwenda naye anasema, Sheikh Rusaganya, sisi tumefanya nini kama kaburi linatoa harufu nzuri, huko chini kuna nini? Nikamwambia yuko peponi anakula bata huyo. Wabongo wanasema anakula bata, yani raha tupu. Yupo VIP. Hapo bado hajafika peponi, yupo VIP kaburini. Sasa hii ni fahari kubwa sana. Sasa yule bwana anaambia niacheni nisali. Wakamwambia sali. Unamfahamu huyo mtu? Akhbirni amma nasaluka, tuambie kuhusu huyu tunayekuuliza, huyu ni nani? Wa madha tashhadu alayhi, unamtolea ushahidi gani? Fayaqulu Muhammadun, huyu mnayeniuliza huyu ni Muhammad, ashhadu annahu rasulullah, tayari kisha kufa. Na ndicho alichokisema jana Sheikh Nasir rahimahullah, nasalullah an yuwassia qabrahu wa yunawwir qabrahu wa yu'id anhu adhab alqabr wa yaj'al qabrahu rawdatan min riyad aljanna. Atasema ninashuhudia kwamba ni mtume wa Allah, wa annahu jaa bilhaqqi min indillah, na amekuja na haki kutoka kwa Allah. Ndugu zangu, Sheikh Bahero, sijui wewe unasemaje Sheikh? Tunapokwenda kuwazika maiti, si huwa tunamfundisha maiti alana, sasa hivi, au sio? Yatika almalakan, watakujia malaika wawili, si ndio? Alkarimani, wema, fala yafzuaki, wasikutishe. Asalala, semeni ukweli, malaika asikutishe. Chukua mfano, aingie pale mtu mmoja tu kavaa kanzu na hana kichwa. Salamu alaykum wa salam. Hapa ndio lango la papa, ndio. Nimesikia Sheikh Rusaganya yupo hapo na hana kichwa. Anabakia mtu hapo. Jamani, msinikimbie, nimekuja kwenye darsa. Sasa huyo hana kichwa. Sheikh, unasemaje? Utatokea wapi? Ndio kwa kuta wengine wametokea msikiti wa Birikao. Kuna wengine wanaweza kaingia kwenye maji huko. Na wengine tena sukari ndio unaweza kumkuta hapo hapo. Sasa hivi mtu amekufa bila kusali na alikuwa ni mtu muovu, ana uwezo wa kukumbuka jina la Mtume? Hapana. Hivi mnafahamu hata leo kuna baadhi ya Waislamu hata nasaba ya Mtume haijui. Ndugu zangu katika imani, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abd Manaf bin Qusay bin Hashim bin Murra bin Kilab bin Mudrika bin Ilyas, mtu haijui. Pale shuleni kwangu Mkwajuni, Madrasa Ridha, niliwauliza swali siku moja form 6. Nikamwambia nitajieni mfanyakazi aliyekuwa anafanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na alikuwa ni mwanamke, nitajieni. Nikamwambia nawapa buku mbili. Buku mbili kwa Tanzania manake ni shilingi 2000. Ndio buku mbili. Ukisikia jero 500, buku 1000. Basi form 6, form 5 hawakumtaja mpaka nikawatajia. Na hata hapa tukisema tutoe zawadi, nani aliyekuwa anafanya usafi msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawezi kumtaja. Alikuwa anaitwa nani? Ummu Mihjan radhiyallahu anha, Mwafrika wa kwanza kufanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka hapa Ethiopia. Sasa atasema namkubali, ninashuhudia kwamba ni Muhammad. Fayuqalu lahu ala dhalika hayit, uliishi ukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala dhalika mut, na umekufa ukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala dhalika tubathu insha Allah, utafufuliwa siku ya Kiyama katika kundi la wale waliokuwa wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma yuftahu lahu babu min abwabil janna, kisha atafunguliwa mlango katika milango ya peponi pale pale kaburini. Fayuqalu lahu, ataambiwa na wale malaika, hadha maq'aduka minha, unaona pale pale ndio mjengo wako, nyumbani kwako pana kusubiri pale. Leo tukionyesha vitu kwenye TV tunaamini, lakini ukiwaambia mtu kaburini ataonyeshwa, haamini. Sawa, ataambiwa pale ndipo utakapokwenda. Wama a'adda Allahu laka fiha, na neema alizokuandalia Mwenyezi Mungu peponi. Ukienda katika Riyadhus Salihin mlango wa mwisho, tume katika hadithi sahihi kwamba peponi kuna suqul jumaa. Hapa sio pahala pake. Katika moja ya neema za peponi, watu wa peponi wote watakuwa ni warefu. Peponi marufuku mtu mfupi kuingia. Usije ukajiona kwa sababu ni mfupi hapa, utafanyiwa modification huko kaburini. Watu wafupi wote kaburini hawaingii, wataingia, lakini peponi hapana, kwa sababu situna dhiraan, urefu wa dhiraa 60 takriban kama mita 30 mtu wa peponi. Sasa hilo paa lenyewe litakuwa vipi? Na sisi ummati Muhammad ndio wafupi kuliko umma zote zilizotangulia kwa urefu na umma. Fayazdadu ghibtatan wa yule maana akielezwa atafurahi sana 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 sana. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi nar, kisha anafunguliwa mlango katika milango ya moto. Fayuqalu lahu, anaambia unaona pale, hadha maq'aduka minha, pale ilikuwa ni makazi yako motoni. Wama a'adda Allahu laka fiha, na Mungu alivyokuwa amekuandalia. Lau asaitahu, ungemuasi ulikuwa unakwenda pale. Fayazdadu ghibtatan wa surura, anazidi furaha kwamba amesalimika. Thumma yufsahu lahu fi qabrihi 70 dhira'an, Kisha kaburi lake linapanuliwa dhiraa 70, takriban kama mita 70 au mita 40 au mita 50. Kaburi lake linapanuliwa. Kwa mfano, chukua mfano, kaburi la mtu linapanuliwa linakuwa kama msikiti. Wa yuadu aljasadu lima badaa minhu, mwili wake unarudi kama ulivyokuwa. Fayajlis fayaj'alu nasamatahu fi nasimi at-tib. Kwa ina maana huyu ni katika watu wa peponi. Mtume akasema wa innal kafira, hakika ya kafiri, idha utiya min qibali ra'sihi, kafiri malaika watakapokuja kichwani, lam yujad shay'un, hawatokuta kitu. Thumma utiya an shimalihi, kisha wale malaika wanakuja upande wa kushotoni, hawapati kitu. Fala yujad shay. Thumma utiya min qibali rijlaihi, kisha yule malaika wanakuja upande wa miguuni, hawapati kitu. Fala yujad shay. Fayuqalu lahu, anaambiwa yule kafiri, ijlis, ka. Fayajlisu khaifan mar'uba, kafiri atakuwa na hofu hofu. Fayuqalu lahu, ataulizwa kafiri asiyekuwa Muislamu, araaitaka hadha ar-rajulu alladhi kana fikum, unasemaje kuhusu huyu mtu aliyekuwa unamsikia hapa duniani? Sheikh, wakati nasoma Kisauni, tupokwenda Rabai, kuna mtume alijitokeza anaitwa Rao Tsuma, akasema yeye ni mtume. Nikamuuliza, wewe ni mtume wa nani? Anasema mimi ni mtume wa Zomba. Wewe ni mtume wa Zomba eh? Kweli? Anasema eh. Haya, umeupata utume lini? Nimemkuta na kitabu cha Barzanji Sheikh Bahir. Wallahi kwa macho yangu amekaa kwenye kiti. Kuna vile viti zamani watu wakikaa watu wazima vya kulalia chali, wanaitwa viti vya uvivu. Chini kuna sahani, halafu ameweka Barzanji, watu wanakuja kuulizia habari zao. Anaweka sikio pale kwenye ile Barzanji ya sikio, anaweka hivi. Kwa macho yangu tukajadiliana naye sana, tukambana, tukamwambia toa shahada, hebu sema la ilaha illa Allah. Akamwambia mimi simanyi la ilaha illa Allah, simanyi. Nikamwambia la ilaha illa Allah maana yake hapana Mulungu apasaye kuabudia kwa haki isipokuwa Mulungu mumwenga. Unaweza kujiuliza nimeipata wapi? Huko tumeona mengi sana. Sasa sijui yule mtume feki yupo hayupo sijui, lakini alikuwa anaitwa Rao Tsuma. Sasa tuko na Wasomali rafiki zangu, ambia a'udhu billah la ilaha yad'i nubuwa, nikamwambia hadha yastahiqu alqatl, anatakiwa wewe. Nikamwambia si kazi yako, mwache. Akatuambia tunaomba majina yenu, nataka niyatazame kwanza majina yenu, alafu Idi itakapokuja mfungo tatu mje. Tulikuwa na mfungo tatu, tukamwambia majina yetu tunayatakia nini? Mitume walikuwa hawapigi ramli, wewe unapigaje ramli? Mwambia lakini mimi ni mtume, tena mtume wa Wazomba mimi. Mwambia jamani, tumwache hiyo Rabai. Sijui hivi sasa Rabai kuko vipi, maana tulikwenda sana kule Rabai, kwa Randu, Duruma. Nilitoka barabara ya Nairobi kwa miguu mpaka kwenda Duruma, nimefika kule taabani taabani, kwenda na kurudi. Tuliporudi Sheikh Siraj rahimahullah akaambia chukueni wiki moja msingie darasani, mmefanya kazi kubwa sana. Sasa huyu kafiri ataulizwa. Ndugu zangu, si tuna wasiwasi kwamba kafiri ataulizwa. Atakapoulizwa kwamba kuhusu Mtume swalla sallam, fala yahtadi lismihi, kafiri hatojua jina la Mtume, hata yuqala lahu, ataambiwa Muhammad, fayaqul ma adri, huyo Muhammad simjui. Sami'tu an-nasa qalu qawlan faqultu kama qala an-nas, nilikuwa nasikia watu wanasema Muhammad Muhammad, na mimi nilikuwa nasema Muhammad, tena sio Muhammad, ni Muhammad. Watu wanasema Muhammad. Ndugu zangu, hapana, jina la Mtume ni Muhammad. Hakuna jina tamu duniani kama Muhammad. Muhammad. Na likipita hapo utadhani kuna mafuta, kuna samli hapa. Muhammad, jina zuri sana. Sasa huyu kafiri hana alichokijibu na mtume hamjui. Fayuqalu lahu ala dhalika hayita wa ala dhalika muta wa ala dhalika tub'athu insha Allah.
Uliishi humjui Mtume na umekufa humjui Mtume, na utafufuliwa katika watu wasiomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayuftahu lahu bab, atafunguliwa mlango min abwabi nar, katika milango ya moto, ataambiwa hadha maq'aduka. Kwa hiyo wale ambao wanakufa bila kusali mapema anauona moto. Fayuqalu lahu hadha maq'aduka minan nar wama a'adda Allahu laka fiha fayazdadu hasratan wa thubura, tazidi kujisikia vibaya. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi aljanna. Ndugu zangu, tufahamu kuanzia leo, hata makafiri kaburini watafunguliwa mlango wa peponi. Ataambiwa hadha maq'aduka, hapa ni pahala pako, minal janna, katika pepo. Ma a'adda Allahu laka fihi law ata'tahu, kama ungelimtii Allah ukakubali kutoa shahada na ukamkubali Muhammad ni mtume wa Allah, ungeishi hapa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thumma yudayyaq alayhi fi qabrihi, kisha yule kafiri atabanwa mle kaburini, hatta takhtalifa fihi adla'uhu, mpaka mbavu zake zitapishana. Fatilka almaishatu dhanka. Kwa hiyo kaburini kuna watu mbavu zitabana. Nasalullah salama wal afia. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi alqabr. Mbavu zitabana namna hii. Kwa hiyo tunapopita pale, ndugu zangu, wenzetu wana wakati mgumu sana. Tujitahidi kufanya matendo mema bado tukiwa hai, bado tukiwa hai. Nadhani kwa hapa niishie, ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke katika mizani ya wazazi wangu, na aweke katika mizani ya mashekhe wangu, na aweke katika mizani ya kila ambaye niliyechukua nuru ya ilmu kwake. Miongoni mwa hao siwezi kuwasahau Sheikh Dumila, siwezi kumsahau, hawezi kunikumbuka, lakini alipoingia pale nishamjua mwaka 87 88. Shekhe, tafsiri uliokuwa ukifundisha Tafsirul Maraghi 87 baada al-maghrib, mimi nilikuwa nasoma Kisauni, nilikuwa nakaa pale bado kiji barobaro kidogo, sijawa babu kama hivi. Na nilipofika Madina, Sheikh Dumila atala Allahu umrak, ndio ilikuwa tafsiri yangu ya kwanza. Darsa nyingi Dar es Salaam Tanzania huwa nakutaja, hasa ninaposema qala al-Maraghi, lazima. Na sasa hivi kabla hujaja, au sio ndugu zangu, nimemtaja sijamtaja hapa Birikao. Kabla ya kuingia Birikao nilikuwa nakunywa chai hapa Taj Mahal, kisha ndo naingia. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu, shekhe wangu Allah, baada ya miaka 30 tunakutana tena. Allah ni mkubwa sana, na subhanallah, kama Mwenyezi Mungu amemleta. Mwenyezi Mungu atuwekee mashekhe wetu, atuwekee walimu wetu, atuwekee watu wema. Ndugu zangu, Allah atuwekee watu wema. Watu wema ni watu wa kuombea dua sana. Kuna msikiti unaofahamu, msikiti wa Manyema Kariakoo, Dar es Salaam. Sheikh Bahero mdogo, unaofahamu msikiti ule? Msikiti unajua ni mkubwa kuliko huu. Basi kuna kidume katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenunua mazulia, manake msikiti ni mkubwa sana, ameweka mazulia mapya mazuri, chini ameweka sponji kwanza, afu juu ameweka mazulia, yameanza kutandikwa saa 7 usiku mpaka alfajiri. Amemwambia Allah, chukua. Mimi nilipoingia salatu dhuhuri pale na kwenda kusali, niliwauliza nikamwambia, jamani, huyu ni nani? Nikamwambia, bana, kuna kidume kimoja katika ummati Muhammad, nimemwombea dua. Na katika sajida yangu ndani ya swala, wallahi nimemwombea dua. Ndugu zangu Waislamu wenzangu wa Kenya na Mombasa, wale ambao wanaofanya khairat, waombeeni dua, Allah aendelee kuwafungulia biashara zao, awaweke. Usipomwombea dua mtu mwenye kufanya kheri, una roho mbaya, utakuwa na zongo wewe, una roho ya zongo, si vizuri. Sasa ulama tuwaombee dua, wanafanya kazi kubwa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Sheikh Dumila hawezi kujua ile tafsiri. Sasa ni mwaka wa 30, imekuwa nyeusi sana, na kama ukiiona, ningekuja na juzuu moja Nimeichora chora sana, maanake naingia 91 Madina mwezi wa 9 nikainunua mpaka leo 2023. Miaka mingapi hiyo ninayo? Lakini mtu wa kwanza Allah, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka au halaha, ni shekhe wangu Shekhe Dumila. Hata nilizungumza na mwenyeji wangu Shekhe Ali, akamwambia Shekhe hajambo. Shekhe Saleh Likoni kule, Shekhe Ibrahim huwa namuuliza Shekhe hajambo, anambia hajambo, anambia siwezi kumsahau Shekhe. Basi ndio hivyo Shekhe, asante, shukrani, asante Shekhe, nimemaliza.
Ikhwa, nimerudi tena hapa kwa nafasi niliyopewa mwanzo na al-akh Dai Abu Ahmad ya kumkurubisha Sheikh, na sasa nachukua fursa mfupi tu ya kalimatu shukr. Jazallah ala sheikhina al-akh ad-daiya Hashim khair aljaza, wa yaj'alu Allahu ma badhalahu fi mizani hasanatihi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu, kilikuwa ni kikao ambacho kimekusanya wallahi mafunzo mengi sana. Lao tungelimwachia nafasi hata ya kesha, lakini kwa ufupi ambao wameuchukua al-akh, lakini kwenye aliyoyakusanya kwa mada yenyewe wallahi ni mihadhara mingi sana, lakini waishika tu. Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Ndugu zangu katika imani, al-akh ad-da'iya shekhe wetu, moja kwanza ni kuwa shekhe wake anayemkumbuka Sheikh Sirajur Rahman an-Nadawi rahimahullah ta'ala, ni kwa kuwa Sheikh Hashim naweza kusema kilikuwa ni kioo kwake kabisa. Ni shekhe aliyempenda Al-Akh Hashim katika kuinukia kwetu kwa dawa na kulifahamu hilo. Na Sheikh Hashim mmoja katika wirathi aliyouchukua kwa shekhe wake, mbali ya maalumati yote ambayo Mwenyezi Mungu amemruzuku, pale alipochukua mahad alichukua somo la shekhe wake, ambapo sisi twahisi kama kwamba kuwa shekhe yuko kwa kule kuwe athari zake za wema ziko kwa al-akh, namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimpa taufiki kujaza bongo lake tarehe, mbali ya maalumati yake tu, ilibaki ni athari ya shekhe wake. Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Tukikaa kumsikiza sisi wa hustafidi sana kwa kustadili kwake kwa matimbuko ya sharia yetu Kitabullah na as-sunna sahiha, lakini atakupa maalumati ya kitarehe kama vile jinsi alivyokuwa shekhe wake. Na lililonifurahisha sana, ambao pia mfaraja kwetu na kwa watoto wetu inshallah, ni lile la kuwa al-akh heshima yake imekomaa sana kwa mashekhe, kama vile namna alivyosema mashekhe na ulama ni watu wa kuheshimiwa. Na tukisema ni watu wa kuheshimiwa, si kwa kuwa hawafai kurekebishwa, hufaa kurekebishwa, lakini kwa njia maridadi na adab za hali ya juu sana. Na ni kweli hapa nilipoingia kanigusia hii tafsiri iliyotajwa ya Ahmad Mustafa al-Maraghi, ambao ni tafsir qayyim, tafsiri ya kutegemea katika vitabu vya tafsiri. Angalia, amenielezea kuwa Sheikh Dumila leo tukikutana pengine atakuwa ashanisahau, lakini angalia wema unaofanywa na ulama, hata watu wakijaribu kutaka kuzika Yasifahamika yale mema abadan, huwa haliwezekani hilo. Aweza akawa shekhe wetu, mzee wetu amesahau kabisa au amemtoka kwenye roho Sheikh Hashim, lakini angalia Sheikh Hashim amekumbuka alichokipata kwake vitabu vya tafsiri, na akaishika kuwa ndiye mwalimu wa kwanza kumfundisha tafsiri hii, na yeye kwa bidii yake tafsiri yake ya kwanza akaenda akainunua hii. Ndugu zanguni katika imani, tuheshimuni ulama. Na umeona mitihani iliyoko ni maulama, namna wanavyochuacha mikono. Hawa ambao wako katika kifungo cha uhai katika wazee wetu waliobaki, kana kina Sheikh Dumila, mashallah, wazee wetu wa zamani. Nina mfano hupiga ya kuwa sisi kina Bahero na watoto wetu kina Bahero mdogo kama anavyomuita Hashim, kina Hashim havo toka chujuane miaka hiyo, tunasema ya kwamba sisi hatuna cha kuwalipa hawa wazee wetu kwa sababu kazi waliichangulia kuifanya. Sisi tukija ule uzito na ugumu katika kuisambingania dawa ya sunna ilikuwa ule uzito mwingi sana, wazee wetu washausahilisha, tukaja tukaunga. Kwa hivyo sisi hatuwezi kusahau fadhila za mashekhe wetu walioenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu, na ambao wako kwenye uhai Mwenyezi Mungu awape afya inshallah, na kuwapa ikhlas katika kulisimamia hilo. Na mpaka sasa sisi twakubali kwamba kuwa ni wanafunzi, twataka ushauri kwa wazee wetu, na ile miongozo watakaotupa ndio tutakaifuata. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mlinganizi wetu, na tunamuombea. Mimi shakhsia namuombea kwa sababu nafuata sana programu zake, kwa sababu hata mimi na yeye tutoka mbali sana. Hata akieleza harakati za dawa aweza yeye kuzungumza tulipambana vipi, akanikuta vipi. Tahfash iliyoko, akabat zilizoko katika dawa, nikimsikia anavyozungumza huko alipo, mimi mara nyingi husema Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Lakini juu ya yote hikma zinatumika na elimu inatoka biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na atuhifadhi na wahifadhi mashekhe zetu wote inshallah, na walitumikie gurudumu hili ila akhiri lahdhatin min hayatihim inshallah, na asitunyime malipo yake, asitunyime ujira katika kulitumikia hili. Sheikh Hashim, shukran jazila, Mungu akujaze khairi. Bado tuna hamu, tutakufuata na kesho Musa insha Allah taala. Baada dhalika tukungoje kwa hamu kwenye msikiti wetu wa Rahma insha Allah taala. Pia nashukuru kuwashukuru waliopanga barnamij kwa kuwa walihusisha Masjidur Rahma. Kwa hivyo naanza kukukurubisha kuanzia hapa, lakini inshallah Jumamosi tutakungojea kwa hamu sana, na ninakwambia ukienda kule biidhnillahi karim, hisi huru kabisa, uko kwenye maeneo yako, na nakwambia kuanzia sasa, ukifika Rahma, ukisha kuwekewa kiti, tukisha kukurubisha, nakwambia gari spidi zake mwisho ngapi? Ikiwaweza kwenda mwisho enda nazo, lakini nitaka ukianza uanze na 240. Nafahamu? Horan kabisa 240. Mjapani, Mchina hakuwa mpumbavu kuunda magari kisha akaweka 280, 200, ati kisha wewe enda 20 20. Zile 220, 280 za kazi gani? Kanyaga. Kanyaga, lipache bandari haraka haraka, ama lipinduke, twende ni sabuni. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, awajaze kheri watu wa lango la Papa, awape subra hali ya juu na atupe subra sote inshallah, kila mmoja kwa siku yake, na tutaachana mikono hivi hivi mpaka ulimwengu utakuwa mtupu kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba Kana alivyotukutanisha hapa, atukutanishe katika Alfirdaus al-Ala inshallah, ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jazakumullahu khairan jazaa.